Chingine ambayo ndakufunza leo, ambao labda unajisumbua sana na unahangaika sana kiakili, ni kuwa utajuaje ya kuwa tax preparer amekupa pesa ambayo ni kweli ama sio kweli. Mara nyingi huwa naona sana kesi za kuja kurudilia. Nikisema kurudilia, watu wananipigia simu wanasema walitufanyia tax vibaya, IRS inasema tubadilishe, kwa hiyo tunaomba utusaidie. Lakini kitu kenye kuuliza ya kwanza mpaka ukaingia kwa ile hali, utajuaje ya kuwa tax preparer amefanya tax yako vibaya? Wakati tax preparer anamaliza tax yako, anapaswa kupatia document 1040 series, na sio document moja tu, ni furushi, ni rundo ya document ambazo zinaweza kuwa 20 pages, even 30, even 45 ya documents, na kila document ina jina lake na ina kila ambacho ameweka pale. Alafu wengi huwa zaidi wanakupa document ambao zina namba ya uongo. Anakupa document inaandikwa 10,000, 5000, ana keep document yake ya ukweli. Utajuaje ya kuwa ile pesa amekuonesha ni ya uongo ama ni ya ukweli? Nenda kwenye hii app nitakupa leo, ambayo ni website free, IRS to go. Google, weka kwenye IRS to go, weka ile namba amekupa, weka social security namba yako, pia uweke status ya filing yako. Ina maana kama umefile uko single, uko married ama uko household, utaweka pale, alafu weka na mwaka ambao umefile ile tax na pesa amount exactly ambayo amekupa. Ukikuta ya kuwa una research na pesa ile haijionyeshe kwenye system, ujue ya kuwa ile namba uko nayo haiko ndo namba IRS iko nayo.